Ukiona wewe ulikuwa ukiona baraka, leo huamini tena, umeacha la Mungu.
If you see yourself, you used to see the blessings, but today you no longer believe. You are forsaken the word of God.
Linasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, muwemo chakula katika nyumba yangu.
It says, bring your tithe here into my storehouse, and you are going to, that may plenty of food in my house.
Huoni tena kufanikiwa,
And if you don't see success, then you are forsaken the word of God.
umeacha la Mungu. Ndio ishara haonekani.
That's why the sign is no longer with you.
Tusomee hiyo Marko 16:17.
You read for us the book of Mark.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Haleluya. Ndio ukiona wewe ni Mkristo, uliona ishara kwa Mungu wetu huyu, uliona miujiza, kuponya lile na lile, kuokolewa lile na lile, leo wokovu huoni tena.
Hallelujah. If you see that you are a Christian and you used to see signs in your life, you saw miracles, to be healed that and that, you are delivered from that and that, but then today no longer seeing that salvation.
Rudi nyuma, ni wapi umeacha kuamini?
Try to flash back. Where have you forsaken to believe?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because signs follow them that believe.
Huwa umeacha kuamini.
That's why you're forsaken to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeacha kuamini.
You're forsaken to believe.
Na imani ndiyo ngao.
And faith is the shield.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeacha kuamini.
You're forsaken to believe.
Anasema ishara hizi, nami kutoka mwaka huo wa
He said these signs, and from that year,
mwezi wa 4 Pasaka hiyo
in the month of April, that Passover,
nikajaliwa kuamini.
I was unable to believe.
Nilikuwa na masumbufu mengi na chafu nyingi na mashaka mengi, maana laana ya kuchukia wazazi
I had so many troubles and a lot of iniquity and a lot of suffering, because in the case of hating my parents is so bad.
ni mbaya. Mzazi anayekulea awe ni mzazi wa kukuzaa au akuleaye awe ni ndugu mkubwa mumeachwa naye, au dada mkubwa ndiye anawalea, au mjomba au shangazi, mtu yoyote yule anayekuonya kama babako, anakuonya kama mama yako, lakini leo useme sitakusikia, usimuhesabu bora, utapata laana kokote uendako maishani.
A parent who brings you up, maybe he begot you, or maybe your foster mother, maybe your elder brother you are forsaken with, or maybe your elder sister is the one who is rearing you, or maybe an uncle, or maybe an aunt, anyone who is warning you like your father, warning you like your mother, but then today you say, I will not listen to you. You don't count him better. A curse will come upon you. Wherever you're going,
Utakosa uwezo wa kusikia watu,
you'll not have the ability to listen to people, and you'll not miss the ability to be warned.
utakosa uwezo wa kuonyeka. Utafika mahali panapasa utii, lengo uhesabiwe haki.
You reach a point where you ought to obey so that you can be counted better.
Utaona unapewa kudharau,
Then you find that you are given to despise.
maana tangu kule kwanza kwa baba na mama hukusikia.
Because right from the beginning, from your father and mother, you never respected.
Maana hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, hukuamini la Mungu, kuheshimu baba na mama.
Because this is the first commandment of the promise. You never believed the word of God, honoring your father and mother.
Na linasema ili duniani upate heri, ukae siku nyingi, ukiongozwa uongezeke, ukae siku nyingi ukionywa uone kuonyeka.
And he says, on earth, for you to be blessed, and for many days, that wherever you are guided, you may be guided. That you stay long, and again you can be warned.
Nategemea ulionyeka kule kwenu.
It depends on whether you are warned at home.
Amen.
Amen.
Siku nyingi ziwe za kuonyeka,
For many days that you be warnable, that you can be teachable,
ziwe za kufundishika. Yategemea ulifundishwa kule kwa baba na mama.
it depends whether you are teachable at your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hapo ndio msingi wa mwanadamu hapo.
Because this is now the foundation of a human being.
Ikiwa hili huku liamini hili, hata leo utaona yale ya kuyashika unafanya kuyachagua.
If you never believed in this, even today, you find that you are choosing what you can agree with.
Mhubiri wampokea maana amenena yaliyo upande wako,
You are receiving the preacher because he has spoken something pleasing to you.
lakini anapokemea kinyume na wewe, utaona umejaa chuki.
But when he rebukes you, then you find that you are hating him.
Maana ndivyo ulivyochukia babako.
Because that's exactly how you were. You hated your father.
Lengo usisikie la Mungu, usije ukaokoka.
The aim is that you may not hear the word of God, that you may not be healed.
Maana baba na mama ndio mabishopu wa kwanza, ndio manabii wa kwanza, ndio manager wa kwanza, ndio director wa kwanza.
Because your father and mother, those were your first bishops. Those were your first prophets. Those were your first managers. Those are your first directors.
Amen.
Amen.
Ndio pastor wa kwanza,
Those are your first pastors.
ndio personeli wa kwanza,
Those are your first personnel.
ndio supervisor wa kwanza.
He was your first supervisors.
Sasa leo uwe mahali Pana mtu amewekwa supervisor.
So anywhere you may be, There is somebody who has been put there as a supervisor.
Hata pengine hana mbele wala nyuma.
Or maybe he's just a destitute.
Lakini kampuni imempa haki ya kuangalia wengine.
But then the company has given him the right to be upon others.
Utaona unakuwa mjeuri kwake.
Then you find that you're becoming rude to him.
Ambaye mazee kwenda zako.
Then you say, just go away.
Na yeye amepewa haki asimamie ninyi mnaofanya kazi.
And he has been given the right to be in charge of you who are working there.
Una degree, una makaratasi yako, lakini umsikize huyu
You have a degree, you have your papers, but then you have to listen to this one,
ambaye ni standard 2.
who is a standard 2.
Standard 2 lakini ana heri.
A standard 2, but is blessed.
Amepewa cheo hiki maana ana heri kutoka kwao.
He has been given this chance because he is blessed from his parents.
Sasa we, haya we sema huyu ni mpumbavu siwezi kumsikia.
Then you say he's a fool, I cannot listen to him.
Utafukuzwa kazi na makaratasi yako.
You are going to be chased away with your papers because you are not blessed from your parents.
Maana huna heri kutoka kwa wazazi. Hukuamini la Mungu.
You never believe in the word of God.
Ndio wakosa uwezo wa kutii kokote uendako.
That's why you are not able to believe anywhere, to obey anywhere you go.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ndio tumekuja kukazanati.
That's it. That's why we have come here to strengthen or to tighten the nut.